Uokozi ambao tayari wamesimamia tukio hili kuanzia mwanzo mpaka sasa, hali ikiwa imeonekana kuwa shwari kwa sehemu kubwa kabisa, na kinachosubiriwa hapa ni taarifa sasa rasmi ya Jeshi la Zimamoto na Uokozi juu ya athari ambazo zimepatikana kutokana na janga hili la moto ambalo limetokea hapa katika ofisi za mamlaka ya mapato, ofisi za mkoa hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam. Na kama ambavyo unaweza ukaona hapo, maofisa wa ngazi ya juu wakiwa wanaendelea kupokea ripoti ya namna gani kazi hii imefanyika na namna gani kumekuwa na mafanikio na athari kwa ujumla, ili kuweza kuziwasilisha kwa ujumla, kwa maana kwa jamii ya Watanzania kupitia vyombo vya habari kabisa.
Habari za mchana wanahabari wenzangu, ni naibu kamishna wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, naitwa Puyo Nzalaimisi, ni msemaji wa Jeshi la Zimamoto. Na leo hii majira ya saa 6:14 tulipata wito wa moto tukielekezwa kwamba kuna jengo la TRA linawaka moto. Wapiganaji wetu mahiri mara moja waliweza kuondoka kituoni na ndani ya dakika 5 tukawa tumefika katika eneo la tukio, na kama mnavyoona tulikuta floor ya mwisho kabisa ndio inaowaka moto. Kwa hiyo tulifanya jitihada za dhati katika kuunganisha kwanza vikosi, kuongeza nguvu, na hapa mnaweza mkaona kuna magari ya aina mbalimbali. Kuna gari la ngazi turntable ladder ambalo pia limetumika kuzimia moto, lakini tuna magari ya kawaida haya ya kuzimia moto. Magari hayo yametoka katika mikoa ya Kizimamoto, Temeke, Ilala pamoja na Kinondoni. Kwa hiyo tukashambulia moto ule na tumefanikiwa kuudhibiti moto huo, na mnaweza mkaona jengo la upande wa pili limesalimika kabisa, lakini mnaweza kushuhudia namna ambavyo wapiganaji wameweza kufanya kazi yao nzuri kabisa, ambapo hata floor zingine hazijaweza kupata madhara ya aina yoyote. Kwa hiyo tunawashukuru, tunaendelea kuwasihi wananchi pale ambapo wanaona tukio la moto au janga lolote kupiga namba yetu ya dharura kwa haraka, namba 114, na sisi tutaweza kuja kwa haraka. Huduma ya kuzima moto ni bure. Huduma hii ni bure, sio tu kwa serikali bali kwa wananchi wote. Kwa hiyo tunaona ambavyo shughuli zinaweza zikaendelea kuanzia sasa.
Hakuna madhara yoyote yaliyotokea kibinadamu.
Hakuna madhara yoyote ambayo yametokea kwa binadamu.
Na mpaka sasa labda mmeweza kubaini chanzo?
Kwa kweli mpaka sasa hivi hatujabaini chanzo, lakini tuna idara ya uchunguzi ambayo mara moja kuanzia hivi sasa wataanza kazi yao. Yeah. Swali lingine lolote? Vipi, mbona umetikisa kichwa?
Ni naibu huyo wa zimamoto.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.